Hivi ndivyo hali ilivyo katika mitaa tofauti tofauti kule Dar es Salaam Tanzania, na mtaa huu ambao unauona bana ni mtaa wa Mwenge, na unaonekana kabisa kuna utulivu mwingi, utulivu wa kutosha kutokana kwamba serikali ilikuwa imetoa maagizo kwamba hamna ulazima, kama huna ulazima wa kutoka nje basi inabidi ubaki majumbani, sababu leo ni siku ya mapumziko, public holiday wazungu wanasema. Lakini pia ni siku ambayo serikali ilikuwa imesema kwamba watu kama una ulazima wa kutoka nje basi inabidi utoke na stakabadhi ambazo zinakutambulisha, kwa maana kwamba huenda ukahitajika kutoa kitambulisho kujitambulisha, na pia huenda ukaulizwa ukapewa masharti ya kutaka kujieleza ni wapi unaelekea, shughuli gani ambayo imefanya mpaka ukatoka nje, ikizingatiwa kwamba leo sio siku rasmi ya kazi. Lakini pia kuna mitaa ambayo inaonekana kwamba kuna watu japokuwa watu wachache sana, alafu sasa hivi unaambia kwamba magari hayaingii mpaka mjini ndani. Sijui kama ni swala la kuzuiliwa ama maamuzi ya watu tu, lakini kuna watu ambao wanasema kwamba sasa hivi magari yamezuiliwa kabisa, na kuna watu ambao wanasema kwamba biashara hazijafunguka kama kawaida. Unaambiwa kwamba mpaka unamwona mtu inabidi unapita mitaa ama mita takriban 40 unaona mtu mmoja, wawili, watatu wakifanya mambo yao. Sasa ndio hali ilivyo katika mitaa ya Dar es Salaam. Sijui hapo ulipo na sehemu ambayo upo mambo yako namna gani, unaweza pia ukashare na sisi kwenye comment section, sababu ndio hali halisi ambayo sasa hivi Watanzania wanazidi kushuhudia katika mitaa tofauti ya Dar es Salaam Tanzania.
Jomba, umetoka mbali ni?
Angalia mbele, kutana na mbele usipige.
Shika watu wakikojea kwenye gari ile.
Yaani kupiga mbele ujue tunagombana nao.
Watu wanaombewa lift. Yaani mama, sasa huku treni si haiendi. Wewe hapo unaendelea kuongeza kilomita.
Yaani hapa
Sijui ungeshuka au twende ukahakikisha.
tunakuzidishia matatizo.
Nikabadilisha alafu
Sasa hata ukibadilisha ofisini utamkuta nani kati leo hamna mtu anayefanya kazi leo.
Ofisini hamna mtu.
Leo sikukuu, nani anafanya kazi?
Tunamwona huyu hapa ni nesi anapata tabu. Naye nesi imekuwaje umeingia ofisini?